Kiwango cha kufanya uchaguzi wa kila mpiga kura kutosa kura yake kwenye debe ila kupitia kwa wazee. Wazee hao wana jukumu muhimu sana, haswa uchaguzi wa wajumbe hao 51, kati yao wanawake 16 na vijana 10. Uchaguzi wa mwaka huu ulifanyika katika miji mikuu ya maeneo kama vile Cadaado, Baidoa, Garowe na Kismayo. Vilevile katika eneo la Mogadishu, Benadir na Somaliland. Rais aidha atachaguliwa na waliochaguliwa katika nyumba zote mbili, nyumba ya juu na nyumba ya chini. Inakisiwa kuwa uchaguzi wa kila mwananchi utafanyika mwaka 2020. Nicholas Wambua, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, shukran sana Nicholas Wambua. Hebu sasa tuelekee katika mahojiano ambapo wikendi hii tupo na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa akiangazia mengi tu kuhusiana na uchaguzi wa nchini Somalia, hasa katika umuhimu wake katika ukanda wa Afrika Mashariki na bara Afrika kwa ujumla. Je, uchaguzi nchini Somalia unamaanisha nini haswa katika wakati huu ambapo taifa hili limeweza kukosa amani tangia mwaka 1984?
Kwanza nafikiri tutaanza na pale serikali iliyopita walipoamua kupeleka majeshi Somalia. Pengine walikuwa wamefanya uchunguzi wao na ujasusi wao, wakagundua pengine wakienda Somalia walikuwa waingie na wamalize kazi mara moja, lakini mpaka sasa bado majeshi ya Kenya yako Somalia na hatuwezi kusema katika 100% kwamba wameweza kuikomboa Somalia, na ni matumaini kwamba serikali mpya itakayopatikana Somalia, majeshi wa Kenya ambao wengi wamefariki kuilinda nchi ya Kenya wanaweza kuondoka kule Somalia mara moja, warudi hapa na ile jukumu ya kuilinda nchi ibaki kwa watu wa Somalia wenyewe. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwe na uchaguzi ambao ni wa free and fair na ambao utaleta maendeleo katika Somalia na usalama. Na ukiangalia pia katika Somalia ni nchi ambayo iko na mali asili nyingi sana. Kwa mfano nafikiri coastline yao, ile coastline ndio one of the longest in Africa. Na wajua kwamba coastline ni thamani kubwa sana ya pesa, lakini hawajawahi tangu Siad Barre alipotolewa nafikiri 1991 au 1992 hawajawahi kupata manufaa yale ambayo yamebaki katika magenge ya majambazi, wakaja wale ma pirates, wakaja wale ma clan leaders wote ambao wameweza kunufaika, isipokuwa wale watu wa Somalia wengi ambao wengi wanakufa kwa njaa, hakuna usalama, yani kuna shida nyingi tu ambayo yaweza kutatuliwa peke yake na uchaguzi ambao utaleta viongozi ambao wataleta usalama, nchi yenyewe yani iwe kama nchi nyingine dunia nzima ambazo ziko na amani. Nafikiri ule mfumo wa demokrasia kwa sasa ndio unaotumika katika Somalia, lakini wale Al-Shabaab na zile group zingine wanajaribu kutumia mfumo wa kidini wa sheria ambao wao vile vile wanavyoitafsiri. Lakini kwa sasa nafikiri katika uchaguzi ambao uko ni uchaguzi wa demokrasia ambayo tunataraji kwamba itaenda salama, lakini pia usisahau kwamba Somalia shida kubwa ni zile clans, na nafikiri ni shida pia ambayo Kenya iko mambo ya kikabila, kwa sababu uchaguzi wetu wa Kenya ni uchaguzi wa kikabila. Nafikiri uchaguzi wa Somalia ni uchaguzi wa clans, na isipochungwa vizuri ni mambo ambayo yanaweza kuja kuleta shida kubwa kama ilivyoleta shida kubwa Kenya 2007 ambapo watu wengi walifariki Kenya, almost 1300. Watu wengi zaidi wamefariki Somalia kwa sababu ya kukosa usalama. Kwa hivyo tunatumai kwamba ile demokrasia kwa sasa, ikiwa baadaye watataka kuja kubadilisha, maybe wabadilishe katiba yao, wote wakiamua kwamba wanataka mfumo wa kisheria, kwa sababu Somalia nafikiri karibu 99% ni nchi ya Kiislamu, lakini mpaka wenyewe wakubali wabadilishe katiba yao na waweze kuzungumza na madola ya madunia nzima kwamba sisi system yetu tutatoka kwa democracy tuende kwenye sheria law.
Wale AMISOM wameenda Somalia kwa sababu hakukuwa na usalama. Kwa hivyo ni kama walikuwa wanapelekewa usalama wa lazima, lakini watakapopata ni kama wanatafuta second liberation watu wa Somalia. Wakishapata uhuru wao wataanza kujipanga na usalama wao. Pengine AMISOM itawasaidia katika kutrain majeshi yao na kuwasaidia kupata equipment za kujilinda, kwa sababu bado mambo kama ya ISIS na Al-Shabaab bado yako hayajaisha. Lakini usisahau pia ISIS na Al-Shabaab wana survive pahali ambapo kuna vacuum. Lakini as long as Somalia kutakuwa na uongozi na usalama, itakuwa vigumu kwa haya makundi kuweza kutawala ama kuleta shida. Kwa mfano kama Kenya, Al-Shabaab mara kwa mara tunaona kwamba wanafanya mashambulio yao, lakini wanafanya mara moja wanapotea, mara moja wanapotea. Kwa hivyo ikiwa Somalia itapata uhuru wake na upate usalama wake, pengine ikiwa yataendelea mambo hayo, itakuwa ni on and off, si kwamba itakuwa ni karibu kila siku ama kuna sehemu ambazo zinatawaliwa na makundi kama yale. Changamoto ni nyingi kwa sababu unaanza serikali from scratch, kwamba hawana lolote. Ingawa kama alivyosema ni kwamba Somalia iko na rasilimali nyingi sana. Somalia ni nchi kubwa, iko na sehemu ya bahari kubwa sana, na ni nchi pia ambayo yani iko na uwezo wa kuwa nchi tajiri sana, lakini haijawahi kupata hiyo nafasi tangu kuondolewa kwa Siad Barre. Ikipata usalama, pengine madola yataleta usaidizi kuwasaidia waanze kutengeza infrastructure yao, kutengeza mabarabara, kutengeza mambo ya ukulima. Lakini kutakuwa na shida kubwa. Ni kama nchi inaanza from scratch. Ni kama Southern Sudan ilivyoanza, na mpaka sasa hivi tangu waliposaidiwa kupata amani mpaka sasa hivi haijatulia. Kwa hivyo